Kiasi hicho.
Mimi ngoja nikwambie.
Eh.
Hi. Mwah. Nilikwambiaje wakati unaanza sanaa?
Mama. Hey, baby.
Nilikwambiaje wakati unaanza sanaa?
Nisiache.
Ehe, usiache.
Itanifikisha mbali.
Itakufanyaje? Where are you right now?
Itanifikisha mbali. I'm here.
You are here. Umeshinda tuzo hujashinda?
Nimeshinda.
Nilikwambia don't give up.
Yes.
Na usitoe pusi. You see where you are right now?
Yeah. Yes,
Come on.
Bana, wakiwa wanapongezana kama unavyofahamu kwamba hawa ni baadhi ya watu ambao wamejinyakulia tuzo kama vile Kitimtim ambavyo wamechukua tuzo pale.
Yaani nimekumiss.
Habari yako?
Salama salama.
Kundi lenu mmechukua tuzo pale, hebu tuelezee furaha yenu kwanza.
Yes. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, sisi ni Kitimtim na ni program kubwa sana iko kwenye DSTV Maisha Magic Bongo na imekuwa ikizalisha wachekeshaji time to time. Sisi ni watu wa TV na leo tumeshinda, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na pia tunashukuru sana mashabiki zetu. Yes.
Watu walitamani kukuona ukienda pale hapo, yale makashikashi ya kwenda kuchukua, lakini kadri ilivyokuwa wanaitwa walienda watu wengine, wewe hukuonekana.
Ehe.
Nini ilitokea?
Mimi nilikuwa na emergency kidogo, nimefika hapo na mwanangu akawa amepata issue kidogo, kwa hiyo nikapeleka hospitali nikamaliza, wamerudi naye na mimi nikaingia.
Kwa hiyo taarifa ya kupata kwenu tuzo ilikukuta ukiwa wapi?
Imenikuta niko hospitali kabisa. So napigiwa na wanangu kina Masantula natumiwa and I was like niko hospitali na hivi na ma makeup na mtoto, lakini nimesema lazima nije hapa. Yes, I'm so happy.
Ni neno gani ambalo unaweza ukaliweka au mchoro wa namna gani unaweza ukauweka leo ukasema ukaunganisha furaha yako na uchukuaji wa tuzo kwenye kundi lenu la Kitimtim?
Bwana, sanaa inalipa. Sanaa ni biashara na sanaa inalipa. Nadhani katuzo kale umekaona kaja kenyewe kamekuja na hela. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana na tunamshukuru Baba Samia, na sisi tunamwambiaje, sisi tunaendelea kupiga kazi. Sio hapa tu, tunataka tupate na tuzo za Oscar na za kila sehemu. Yes.
Kuchukua tuzo kwa kundi lenu, watu walitamani kuona au walikuwa wakifahamu kwamba leo lazima utakuja na baba watoto, hata kama maski atakuwa kaveshwa na vitu kama hivyo, lakini ajionee faida na kazi kubwa ambayo umeifanya. Kwa nini umekuja peke yako?
Baba yuko kazini na mimi hii ni sekta yangu. Alafu maski ya kumtosha leo ilikuwa haipo.
Upande wako
Kuhusu nini labda?
furaha yako,
Kushinda.
Mimi nina furaha sana. Yaani tuna furaha. Huyu dadangu amekuwa akiniambia, "Neila, usiache kufanya stand up kwa sababu wewe unajua."
Yeah.
Nakumbuka nishaikuja nyumbani kwake ukaniandikia set.
Yes.
Yeah, nimeenda nimefanya vizuri. "Neila, nenda fanya hivi, fanya hivi." Lakini leo niko hapa nahisi umefurahi sana, si ndio?
Sana, sana.
Amefurahi sana kuniona nimefanya vizuri, niko hapa leo nimepokea tuzo kwa kile kitu ambacho ananiambia fanya hivi mdogo wangu. Amekuwa ni mtu ambaye akinirekebisha. Kwa hiyo nimefurahi sana kwa sababu najua ninawa motivate na okay, kumbe huyu msichana anapambana.
lakini wewe pia umepata bahati ya kupanda kwenye stage na kuperform mbele ya Mheshimiwa Rais. Vitu gani ambavyo ulikuwa unazingatia kwenye performance yako ili kuhakikisha kwamba Mheshimiwa Rais anafurahi na anafurahia kile ambacho ulikuwa ukikifanya kwenye stage?
Labda niseme kwamba kitu ambacho nimezingatia sana ni maneno ya mbwa ile nasemaga wanaume sana, nimezuia sana hiyo kwa sababu nisilete ukakasi mbele ya rais wetu akashindwa kutabasamu akaona, unajua akishacheka rais acheka matusi, si unaelewa? Kwa hiyo tumekuwa ni watu ambao tunajua kwamba kwa hiyo stand up ni kitu ambacho unatakiwa usome ujue unachekesha nini, uko wapi, sehemu gani, unaongea nini na nani. Kwa hiyo watakuchukuliaje? Kwa hiyo ni kitu ambacho kinakufanya ujue unaongea nini mbele ya nani na nani hivyo. Kwa hiyo
Wakati unaitengeneza script yako, kuona kwamba kuna vitu vinaweza kupungua kwenye performance yako kwa sababu ya kutokutumia baadhi ya maneno ambayo unayatumia kwenye show nyingine.
Yes, vimepungua lakini sijaangalia kupungua kwake. Kitu ambacho nimeangalia ni ile kwamba Neila nimeweza kufanya mbele ya rais stand up comedy leo na nimefanya vizuri, nimechukua tuzo. Kwa hiyo kwangu ni kitu kikubwa sana. Nahisi nina furaha zaidi hata ya zaidi ya kuto kufanya vizuri. Mimi nachoshukuru kwamba nimepanda mbele ya rais nimechekesha.
Na hii itakuwa ni show yako ambayo ina namba gani? Kuanzia namba 1, 2 mpaka 3, wakati namba 1 ndio namba kubwa zaidi katika show ambazo ushawahi kuzifanya.
Nahisi hii itakuwa ya kwanza kabisa kwa sababu ndio show yangu ya kwanza kuperform mbele ya rais.
Neno lako.
Namshukuru sana Mheshimiwa Rais, tunasema mitano tena, mama hana deni, mama ameyamaliza yote. Kwa hiyo ameshatufungulia njia. Mwanzo tulikuwa tunafanya sanaa, mimi sikuwahi kujua kama naweza nikafanya sanaa nikalipwa leo nikapewa hela leo. Nilikuwa sijui, mimi nilikuwa nahesabika tu mjinga mjinga fulani, lakini leo nimepewa heshima, hata watu wataniheshimu sasa. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana kwangu na kwa comedians wote, na tunasema kwamba tutazidi kupambana, tutazidi kufanya kazi sana, tutazidi kuchekesha sana, kuandika sana ili tufanye vizuri zaidi, wasione kwamba kumbe walikuwa tu wanataka rais afike afu waishie hapo. Rais, asante sana kakaangu.
Hongera sana.
Bwana, huyu ni mmoja kati ya watangazaji lakini pia ni mwana hip hop mkali kibongobongo, anafanya vizuri sana. Frida Amani, mambo vipi?
Wadigo salama.
Mzuka ni mwingi sana. Mimi natamani kufahamu kwanza mwaliko, lakini pia kutokea kwako, jinsi ambavyo ulikuja kukuta setup ya sound, watu walioalikika, ilikuwaje baada ya kuingia tu ukumbini?
Nimependa sana, yani everything was perfect. Nimependa the fact kwamba tumekuja hapa saa 12 na nikaona watu wote, wageni wengi waliokuwa wamealikwa walifanikiwa kufika muda huo huo ambao walitangaza. Lakini nimependa pia saa hivi ni saa 4 na kitu, si ndio? Tumeshamaliza the whole event. Usually tunakaa mpaka saa 10, saa 9, mtu hadi unachoka nafsi. So this was very nice. Nimependa performances ambazo zimeonekana pale, nimependa Maua, lakini pia nimependa Said, nimependa kina Kisoli ambavyo wamefanya. Kipotoshi ni one of my favorites, so nimeenjoy kila kitu. Mimi nawapenda toka zamani, nimekuwa nikipenda kwa sababu mimi napenda kuenjoy vitu ambavyo vitanichekesha pia. Neila nimefurahi pia ameshinda tuzo na mkubali, I think she's funny. So yeah.
Na wakati umeingia na kuketi kwenye kiti tu, ni show gani ambayo ilikufurahisha zaidi? Yani unasema hii show yangu namba moja, ukiachana tu na tuzo zenyewe, wale ambao walikuwa wanakwenda kuperform pale kwa ajili ya kusababisha kwamba tuzo zenyewe zikawa moto.
Kiukweli Said ni namba moja wangu. Said amenifurahisha sana, nimecheka. Alafu pia he was smart about it. Yani kuna namna ambayo amekuwa akitumia hata maneno alivyokuwa akitumia, alivyokuwa anaunganisha waziri kwenye waziri na nini, it was very nice. Yani nimefurahia kiukweli. Said ameua sana.
Watu wakisema kwa sababu umeshiriki tuzo hizi za kwanza na kuandika saini yako kwamba ni mmoja kati ya watangazaji na mwana hip hop ambao umepata nafasi ya kuwa kwenye kitabu ambacho cha Comedy Awards ya mara ya kwanza mbele ya Mheshimiwa Rais, utoe kidogo ushauri kwa waandaaji kuhusiana na hizi tuzo kuwa kunaendelea kila mwaka, nini ambacho kinatakiwa kiongezeke na nini kipungue?
I think they are perfect. Nimefurahi kwamba wao wenyewe walikuwa wana idea na imekuwa kubwa. Tunaona tuzo nyingi zinaletwa lakini haziendelei, lakini tumeona nguvu yake. Tumefurahi kwamba mama pia ndo alikuwa mwaliko hapa. Tunategemea zitaendelea kuwepo kwa muda mrefu, kwa sababu unajua faida kubwa ya tuzo ni kwamba tunaendelea kukuza vipaji vingi vikubwa, ushindani unaongezeka. So I hope miaka ijayo pia tutakuwa tunaona hichi kitu kikiendelea.
Labda tukio la kumkumbuka marehemu King Majuto kwako umelipa nafasi ya kiasi gani?
Majuto ni favorite. Yani Majuto ni noma kabisa, haijawahi kutokea Tanzania, best of the best. So kumpa ile love, kumpa heshima familia yake, mi nimependa. Hongera sana hata kwa wazo, ilikuwa wazo zuri sana. Yeah, ni kitu kizuri, yeah.
Lakini kuna baadhi ya watu wanasema ukimtoa Joti ambaye msanii ambaye yupo kwenye taifa la Tanzania, kuna wasanii wengi nao walikuwepo kwenye hizi category lakini hawakupata. Labda upande wako, labda maoni yako ni yapi kwa wale ambao labda wanalalamika wasanii wa Kongo hawajatazamwa sana, kaya imetoka tuzo moja tu kwenda kwa Joti, lakini wengine na nini?
Unajua kitu kimoja ambacho inabidi tukielewe watu wote kwamba tuzo huwaga ni time limited. Yani tuzo ni kwa wakati fulani. So kwa muda fulani ndo fulani kafanya vizuri zaidi, haimaanishi hao wengine hawajawahi kufanya vizuri. Mi sidhani kuna mtu ambaye hatambui ukubwa wa comedians wengine ambao wamewahi kufanya kwenye industry, lakini for now kwenye muda fulani ambao ni mwaka jana mpaka sasa, hawa wamefanya vizuri, tuwapongeze, tuwape hii love wamedeserve 100%.
Kila la heri, asante kwa time yako.
Thank you, thank you. Asante.